Ni tukio la kusikitisha sana yani, maana ukija kuangalia Pacome soka ndo kazi yake inayompatia mkate. Sasa ukija kuangalia tukio jinsi lilivyotokea, unaona kabisa yani ni tukio kwanza ni baya, tukio la kusikitisha ambalo yani kwa kiasi kikubwa yani linaweza hata likahatarisha yani karia yake ya kuendelea kucheza mpira yani, na hata kama atarudi anawezekana akachukua muda mrefu na asiwe Pacome yule tuliokushamzoea. Lakini kwangu mimi naweza nikasema ni tukio moja ambalo yani ni la kusikitisha sana kwa mchezaji kama Pacome.
Baadhi ya wachambuzi wengi wanaamini kwamba tukio la kuvunjika ingawa bado sio taarifa kamili ya kitabibu, huenda pia mchezaji asikae sana kwenye matibabu akarudi mchezoni. Wewe unafahamu vizuri haya matukio, hii ilikuwa inaweza kuwezekana?
Ujue haya majeraha yanayotokea michezoni yanategemea wakati mwingine na matibabu sahihi na umri wa mtu. Ujue naweza nikakwambia labda kwa mchezaji kama kijana yule wa Fountain Gate Abushiri, ni mchezaji ambaye ana miaka sijui 16 17 hivi. Lile lile tukio lililotokea kwa Pacome anaweza akatibiwa na akarudi uwanjani kwa kipindi kidogo sana yani, na akawa katika uwezo wake ule ule. Lakini sasa kwa mchezaji kama Pacome kwa lile lile jeraha aliyolipata yani, linaweza likamchukua muda mrefu sana yani kurudi uwanjani yani, na akarudi kwenye ubora wake yani. Ujue wakati mwingine ya majeraha yanategemea na umri wa mchezaji. Umri ukiwa mkubwa, kupona kwake nakuwa ni kidogo kidogo sana, tofauti na kijana ambaye kama nimekutolea mfano kama Abushiri yule kijana wa Fountain Gate yani, anaweza akaumia vile vile yani, lakini kutokana na umri wake kwa kuwa bado ni mdogo akarudi uwanjani yani kwa muda mfupi zaidi yani, tofauti na mchezaji ambaye umri wake kidogo unakuwa umeshakwenda. Mchezaji kama Pacome anaweza akachukua muda mrefu na asirudi yani kwenye ubora wake ule ule, lakini yote kwa yote itategemea ni la matibabu sahihi atakayoyapata.
Kwa tukio kama la Pacome, kile ambacho kimetokea, kuna mchezaji ama refa anaweza kalaumiwa kwa, yani kwamba kuna mtu anapaswa kulaumiwa kwenye tukio lile?
Hapana, mimi naweza nikasema ujue ni matukio yanayotokea uwanjani. Unaweza ukasema umlaumu beki wa JKT Wab, lakini ni vitu ambavyo yani ukija kaangalia vinatokea uwanjani. Yani sidhani kama Wab au yule beki alikuwa na ameshajiapiza kabisa kwamba leo tunaenda kucheza na Yanga, piga uwen lazima nimuumize Pacome, lakini huwa vinatokea tu vitu uwanjani, situation kama ile inatokea. Nadhani yani kusudio lake ukija kaangalia labda kama ingekuwa pale ameluka yani kwa miguu miwili tunaweza tukasema kwa lugha ya mpira double engine, unaweza ukasema pale amekusudia, lakini ukija kaangalia kwa lile tukio wote walikuwa wamegeuka upande mmoja. Kwa maana hiyo yule alikuwa kama vile anaenda kutaka kucheza mpira au unaweza ukasema sawa, anaweza akawa ameenda kama vile kumpunguza spidi kwa kumchezea alafu, lakini nadhani hata yeye mwenyewe akutarajia ni kama inaweza ikawa na madhara makubwa zaidi yani kama yalivyotokea. Kwa maana hiyo yote kwa yote ni vitu ambavyo vinatokea mpirani.
Nimezungumza na mmoja ya wachambuzi wa soka Dominic Salamba, naamini kwamba kwa tukio kama lile, kwa sababu Pacome tayari alikuwa kwenye kasi na alishaonyesha kumpita yule mchezaji, kwa hali ya uungwana, yani ilistahili kwamba mchezaji asingefanya yale aliyofanya. Wewe unaweza kuzungumzaje? Umecheza nafasi ya ulinzi pia.
Hapana, ujue kazi ya beki mojawapo ni kumzuia striker au mchezaji yoyote ambaye anaenda kukushambulia. Sasa nadhani Wahabu alikuwa anaenda kutimiza jukumu lake la kumzuia Pacome asiende kukutana na golikipa labda na kufunga. Kwa maana hiyo ni vitu ambavyo yani ukija kaangalia huwezi ukasema labda kwa ile situation waliokuwepo angemwachia Pacome moja kwa moja. Ndio maana naweza nikasema ujue kwa beki alichokifanya kile ni kitu ambacho yani ilishafikia mwisho wake sasa wa kumzuia mchezaji kama Pacome. Kwa maana hiyo ndio maana akaamua sasa ule mpira kama alikuwa labda anataka au acheze kama tackling Au labda amfanyie madhambi Pacome, lakini nadhani hata yeye hakutegemea kama inaweza ikatokea ajali kama ile. Kwa maana hiyo huwezi ukasema kumlaumu mchezaji, maanake hata pale angesema labda amwachie sasa Pacome moja kwa moja aondoke pasipo kumfanyia alasi yoyote, yani kumfanyia pressing ya aina yoyote pale, nadhani kwanza ingetafsiriwa mambo mengi, yani ingeonekana yani kwa nini amemwachia Pacome aende pasipo angalau kumfanyia pressing ya aina yoyote ya kumnyima uhuru Pacome kwenda kufunga magoli.
Na kwa mwamuzi kwamba kwa sababu mwamuzi kabla ya kulishuhudia live tukio la kuvunjika kwa mchezaji Pacome alitoa kadi ya njano na wengi wanaamini kwamba ile ilikuwa ni moja kadi nyekundu moja kwa moja, kwa sababu Pacome alikuwa ni mchezaji wa mwisho kwenye eneo la kwenda kuangalia kuonana na mlinda mlango.
Sasa hapo ujue kidogo mimi naweza nikawa kidogo kuna utata, ni maanake kwanza siwezi nikamlaumu refarii moja kwa moja. Kwa nini kwa alitoa kadi ya njano baadaye akaja akatoa kadi nyekundu? Labda hapo unaweza ukamnasa refarii kwenye ile, kwa kuwa beki alikuwa ni mtu wa mwisho, kwa maana hiyo alistahili kutoa kadi nyekundu moja kwa moja. Lakini nadhani kwa tukio kama lile, yeye alichokuwa ameangalia akuangalia akujua kama tukio lile lina ukubwa kiasi kile, na ndio maana akaamua kutoa kadi ya njano. Lakini baada ya kufika pale na kujiridhisha jinsi ilivyokuwa tukio ni kubwa, ndio maana akatoa kadi nyekundu. Na bahati nzuri ukija kaangalia ule mpira ulikuwa bado haujaanzishwa. Labda ungekuwa umeanzishwa alafu baadaye ndo akaona nilikosea kutoa kadi ya njano, inabidi nitoe nyekundu, pale ndo unaweza ukamlaumu. Lakini ule mpira ulikuwa bado haujaanzishwa. Kwa maana hiyo alipotoa ile ya njano, ndio maana baada ya kufika sasa karibu na tukio akaona hii inastahili kuwa nyekundu. Kwa maana hiyo vitu vingine ujue, refari na yeye ni binadamu. Sisi tunaweza tukawa tunajiridhisha baada ya lile tukio kutokea, lakini refari ndani ya sekunde 5 mpaka labda 7 anatakiwa awe ameshatoa uamuzi yani. Sasa nadhani kuna vitu vingine sawa tunaweza tukawalaumu marefari, lakini kuna vitu vingine inabidi tuangalie refari naye ni kama binadamu. Ndani ya sekunde 2, 3 mpaka 5 anatakiwa awe ametoa maamuzi.
Na hapo kati kumekuwa na ushabiki nadhani wa Simba na Yanga kwamba mchezaji wa timu hii akiumia kuna wengine huenda akafurahi, lakini tukio hili nadhani kana kwamba limewagusa wengi. Imechagizwa na nini?
Ujue kwanza Pacome nadhani ukiachana na huu ushabiki wetu wa hizi timu kubwa, nadhani Pacome ni katika wachezaji ambao ukija kaangalia kwenye ligi yetu wameleta ladha fulani kwenye mpira wetu wa Tanzania yani. Yani hata ujue kuna miaka naweza nikarudi miaka ya nyuma. Kuna mchezaji mmoja alikuja Yanga Afrika anaitwa Constantine Kimanda. Alikuja Yanga Afrika pale. Yaani mtu wa mpira hata wa Simba ukimuuliza anakuambia kweli yule ni mchezaji. Yaani unaona kabisa yani amekuja hapa kuna kitu fulani amekiongeza kwenye ligi yetu ya Tanzania. Sasa ni kama Pacome yani. Pacome ujue ni wachezaji wachache sana yani ambao yani wanaweza wakaimbwa kwa muda mrefu sana yani kutokana na kile kitu alichokiongeza kwenye ligi yetu ya Tanzania. Uwezi Pacome ujue uwezi ukamfananisha na mchezaji kama Buba. Pacome anaweza akaimbwa hata miaka 5 inayokuja, miaka 10 inayokuja. Lakini kwa mchezaji kama Buba nadhani kama akiondoka msimu huu au msimu unaokuja, sidhani kama kuna watu wanaweza wakamuimba sana. Ndio maana nasema ujue Pacome ukiachana na huu Kariakoo, ushabiki wa Kurwa na Doto, lakini Pacome unaona kabisa yani ni mchezaji ambaye kuna kitu amekuja kukiongeza kwenye ligi yetu ya Tanzania kama kipindi kile alipokuja Emmanuel Okwi.
Kuna haja ya Young Africans, unaiona nafasi ya Young Africans kuendelea kuwa naye Pacome ama watafanya kama walivyofanya kwa mchezaji Yao ambaye walikuwa naye wanamtibu, baada ya kurudi wakamuingiza kwenye kikosi? Unaiona hiyo situation ikifanyika kwa Pacome ama?
Kwanza ni wapongeze viongozi wa Yanga Afrika, maana ujue ukija kaangalia kwa mchezaji kama Yao alipata injury lakini wakaamua kuendelea naye.
Sasa bahati nzuri Yao Kouassi amerudi kwenye fomu nzuri, amerudisha kiwango chake mpaka leo ni mchezaji tegemeo la Yanga Afrika. Kwa maana hiyo hata nadhani kwa Pacome nadhani kinachohitajika kwa viongozi wa Yanga Afrika, hatuombei mchezaji yaliyomkuta ilivyotokea, lakini kwa kuwa ameumia ni mwisho wa msimu, nadhani viongozi wa Yanga Afrika wanatakiwa waangalie yani madaktari watasemaje, alafu kama kuna uwezekano nadhani Pacome waendelee naye kutokana na ripoti ya madaktari, alafu hapo hapo waangalie mchezaji ambaye anaweza akaja akachukua nafasi ya Pacome kwa muda mfupi zaidi, yani maanake na uhakika labda tusubiri ripoti ya daktari, lakini Pacome hata akirudi nadhani atarudi taratibu sana, yani hawezi akarudi kwa kasi, yani kutokana na jeraha alilopata yani.
Kwa huenda asirudi kwenye kiwango chake
Inaweza ikamchukua muda mrefu, maanake ujue ukubwa wa jeraha kwa jinsi nilivyoliona meji ujuu, aliwezi likachukua nani muda mfupi yani.
takriban.
Kwa vyovyote hata akirudi Pacome nadhani kwanza atarudi taratibu yani. Atarudi taratibu, hawezi kurudi yani kwenye ule ubora wake, maanake kwanza atakuwa anacheza kwa tahadhari, asije akajitonesha na akaumia zaidi yani kutokana na umri wake yani.
Kwa Yanga wanahitaji kupata mbadala wake.
Ndio maana nasema yani hatukuombea tukio kama lile litokee mwishoni mwa msimu, lakini kwa kuwa limeshatokea inabidi sasa viongozi wa Yanga vichwa vya waume ili kutafuta mbadala. Wakati huo huo Pacome waendelee kuwa naye kama ilivyokuwa imetokea kwa Yao Kouassi.
Aziz Ki anaweza kuwa sehemu sahihi kwa kuchukua nafasi ya Pacome kama wakati anauguza majeraha yake.
Kwa Aziz Ki mimi naweza nikasema si usajili mbaya, lakini wanatakiwa waangalie wampate Pacome ambaye kuna muda kwenye mechi za kimataifa Pacome alikuwa anaibeba Yanga mgongoni, yani tofauti na Aziz Ki. Aziz Ki kwa humu ndani anaweza akakupa kila kitu, lakini tuangalie kwenye mechi za kimataifa. Mechi za kimataifa ujue Pacome alikuwa na uwezo wa kuibeba Yanga mgongoni yani. Sasa ndio maana nasema kwa Aziz Ki kumrudisha sio mbaya. Lakini wanatakiwa waangalie mbadala wa Pacome ili apatikane Pacome mwingine ambaye anaweza yani akaamua kwenye mechi za kimataifa Yanga Afrika wanapoenda kushiriki klabu bingwa.
Ungepewa jukumu la kupendekeza kwa mchezaji ambaye anayefaa kuchukua mikoba ya Pacome, ni nani ambao ungependekeza pale Yanga Africans?
Mimi kwangu yani naweza nikasema angepatikana kwanza mchezaji wa nje mwenye uwezo wa hali ya juu sana.
Nje.
Angepatikana mchezaji wa nje mwenye uwezo wa hali ya juu sana ambaye yani nadhani kama injinia akitulia kwa msimu huu anaweza akarudi kwenye ile sajili alizozifanya zilizopita, ni tofauti na sajili za msimu huu. Ujue kutoa mawazo au ushauri nadhani si mbaya. Kwa msimu huu Yanga kwenye sajili kwa asilimia kubwa wamefeli. Sasa injinia anatakiwa arudi kwenye mstari jinsi alivyokuwa amewaleta wakina Aucho, kina Aziz Ki, kina Pacome, kina Maxi, kina Abuya. Na uhakika yani kama injinia, maana bahati nzuri ana jicho zuri, kama akitulia anaweza akamleta Pacome ambaye watu wanaweza wakaona kabisa huyu amekuja kuziba pengo la Pacome, tofauti na sajili kama hizi za kina Buba.
Bila ya hivyo Yanga kutakuwa na pengo msimu ujao.
Pacome ni mchezaji muhimu sana Yanga Afrika yani. Ni mchezaji ambaye kama nilivyokuambia Saidi, ana uwezo wa kukupa yani kizuri ndani ya ligi na akakupa kitu kizuri kwenye mechi za kimataifa. Kwa maana hiyo Pacome naweza nikasema injinia inabidi atulie sana yani, ili kupata mbadala wa Pacome ambapo yani mchezaji anaweza akaibeba timu mgongoni kwenye mechi za kimataifa.
Bila shaka ni mchezaji ambaye mkataba wake ulikuwa unaelekea ukingoni.
Yeah. Lakini ujue bahati nzuri Saidi, ujue ndo Yanga kwa miaka hii nadhani timu imebadilika sana. Ujue mchezaji ndio hivyo ameumia akiwa anaitumikia klabu. Sasa nadhani ule uungwana waliokuwa nao wataendelea nao kama walivyofanya kwa Yao Kouassi. Maana mimi ujue kipindi cha nyuma majeraha aliyoyapata Yao Kouassi na ripoti ilivyotoka atachukua muda mrefu, nilikuwa najua kabisa yani Yao Kouassi tena shughuli imekwisha.
Lakini bahati nzuri viongozi wa Yanga Afrika walikuwa waungwana, wamekaa na Yao Kouassi, wameona Yao Kouassi amerudi, sasa hivi anaisaidia timu. Kwa maana hiyo hata kwa Pacome naweza nikasema kama walikuwa na mipango ya kumuongezea mkataba, waendelee kumuongezea mkataba ili angalau waangalie mpaka mwisho wake utakavyokuwa yani. Maana ni mchezaji ukija kaangalia katika hii misimu karibia mitatu minne, ni mchezaji ameipambania timu kwa jasho na damu yani, na ametoa kila kitu alichokuwa nacho yani kwa ajili ya kuisaidia Yanga Afrika.
Lakini umesikia fununu kwamba anampa mkataba mpya?
Kwa mkataba mpya mimi sina mashaka nao yani. Sasa pamoja na haya majeraha aliyoyapata, lakini sidhani kwa mchezaji kama Pacome watu wanaweza wakarudi nyuma wakasema huyu tena basi yani. Unaangalia na mchango wa mchezaji kwenye timu yani.
Ni mkataba ambao utakuwa nono ama ni mkataba ambao kiasi fulani huenda ukashusha ile hadhi yake ya awali, kwamba huenda usiwe mkataba ambao una posho kubwa zaidi kwake, kama huenda ukawa mkataba ule ule ambao walikuwa wanazungumza nao, kwa sababu kumekuwa na taarifa kwamba Pyramid walikuwa wanamhitaji pia.
Pacome bado ni mchezaji muhimu. Nadhani kinachoangaliwa hapo ni kumpa mkataba ambao utakuwa ni mzuri kwake, labda kama kikubwa zaidi, kama ilikuwa labda ni miaka mitatu, mnaweza mkampunguzia yani, labda angalau kumpa mkataba wa mwaka mmoja mmoja na kuangalia hali yake itakavyokuwa baada ya nani yani ya jeraha lake yani kupata ripoti ya madaktari.
Lakini nasikia Pyramid walikuwa wanamtaka.
Ya ndio, lakini sasa imeshatokea injury kama ile, ujue uwezo ukajua sasa ripoti ya madaktari wanasemaje yani, maanake wanaweza wakasema kutokana na hili jeraha anaweza akakaa msimu mzima pasipo kucheza.